Haya, kwanza niwakaribishe katika kipindi hiki ambacho kitakuwa kinakuja kwako kila wiki, na somo la leo ni somo zuri kabisa ambalo somo hilo litakusaidia wewe kuweza kujisoma wewe mwenyewe fikra zako au kumsoma mtu mwingine fikra zake. Unaweza ukajua kama una jambo lako au una kitu unataka kukifanya au una jambo lako lolote, basi unaweza ukafikiria au ukafanya mambo fulani ambayo mambo hayo yakakusaidia wewe kujua hilo jambo unataka kulifanya ni sawa au hilo jambo unataka kulifanya sio sawa, au labda mwenzako ana matatizo yake au ana jambo lake anataka kujua jambo lake litakuwa namna gani, basi unaweza ukamsaidia. Ni mara ngapi ambazo wewe mwenyewe umejutia kutofanyia kazi hisia zako? Maanake hisia zinakuja lakini uzifanyie kazi. Na elimu ya nambari inaweza kukusaidia kuweza kutatua matatizo yako kwa urahisi kabisa. Fikra au namba inayokuja katika akili yako inaweza kuwa ufunguo wa matatizo yako na kuweza kukupa ufumbuzi wa kile ambacho ulichokitaka. Na elimu hii imejulikana kwa muda mrefu na wataalamu wa nyota waliobobea katika elimu ya nyota na miaka mingi iliyopita, na kuna nguvu fulani ambayo iliyochukua nafasi ya fikra katika matendo ya mtu au wewe mwenyewe katika mishughuliko yako. Sasa hii ni kwa sababu namba ni alama, kwa sababu kila namba kuanzia 1 mpaka 9 zinawakilisha uasilia fulani au tabia fulani ya mtu fulani. Katika hali ya kawaida haieleweki ni namna gani namba zinahusiana na fikra zetu, lakini kiundani akili ya mtu inaelewa alama ya namba. Fikra zetu na mawazo yetu yapo katika madaraja mawili. Daraja la kwanza ni hali ya kawaida ya kuelewa, na daraja la pili ni ile iliyojificha ya kutokuelewa, ambayo ni yenye kuhifadhi kumbukumbu, kwa maana ya kwamba kumbukumbu zile zinahifadhika katika daraja la pili. Kwa mfano, nikupe mfano mmoja. Tembo huwa hasahau, kwa sababu hii ndio wataalamu wanaweza kumfanya kwamba mtu anakumbuka mambo yake. Katika nambari, matokeo kama hayo yanaweza kupatikana kwa kuchagua namba au mfululizo wa namba. Kwa mfano, 6 inaweza kuja katika akili ya mtu, na mtu wa kawaida anaweza asifahamu sifa na umuhimu uasilia wa namba 6 na nyingine yoyote ile kwa wala asiwazie. Lakini katika unajimu ukifundishwa elimu hii ya namba, basi inaweza ikamfungulia mtu dunia, yani ikakufungulia wewe dunia yako ikawa wazi kabisa na ukaweza kuelewa mambo mengi ambayo unatakiwa uyafanye katika mishughuliko yako au katika maisha yako. Sasa tuchukue mfano mmoja. Kwa mfano, chukua namba 3 zinazokuja katika akili yako. Kwa mfano, nimechukua namba 2, nimechukua namba 1, nimechukua na namba 7. Halafu ukijumlisha 2 ukijumlisha 1 basi unapata 3. Halafu 3 ukijumlisha 7 unapata 10. Kwa hiyo 10 kwa sababu imezidi 9, basi unajumlisha 1 na 0 unapata namba 1. Kwa hiyo ndio hali kadhalika inakuwa namna ile. Au unafikiria labda mtu amekuja kwako ana matatizo au ana jambo lake anataka kujua, basi unamwambia hebu fikiria namba yoyote. Anafikiria labda 5, anafikiria labda 7, anafikiria labda na 4. 5 na 7 inakuwa ni 12. Alafu ukijumlisha 4, 12 ukijumlisha 4 inakuwa 16. Sasa mwisho wake unachukua 1 na 6 unapata 7. Sasa ile 7 ukishaipata basi unajua kwamba jibu lake ni namba 7. Kwa hiyo ukichukua namba yoyote ambayo inakuja katika akili yako, unaweza ukapata ufumbuzi wa tatizo lako au fikra zako ambazo linakutatiza au linalokutatiza. Kwa mfano sasa, hebu wewe hapo unaniangalia, hebu fikiria namba yoyote inayokuja katika akili yako. Una tatizo lako, unataka kusafiri, unataka kwenda kumuona mke wako, unataka kwenda kumuona mchumba wako, unataka kwenda kutafuta pesa, unataka kwenda kufanya mambo yako mengi ambayo unataka kuyafanya. Sasa unafanyaje ili uweze kujua kwamba hilo jambo unataka kwenda kulifanya litafanikiwa au halifanikiwi? Sasa njia ni rahisi tu, chukua kalamu, chukua karatasi, kaa chini, halafu angalia. Je, namba zinazokuja katika fikra zangu, mimi ninataka kwenda kumchumbia fulani, nikienda kule, je, nitafanikiwa? Hilo ndo swali lako umejiuliza wewe mwenyewe. Halafu unaandika 1, halafu unaandika 6, halafu unaandika 7. Kwa hiyo ukiandika 1 na 6 ukijumlisha unapata 7. 7 na 7 unapata 14. 14 kwa maana ya kwamba imezidi 9, basi unajumlisha 1 na 4 unapata 5. Kwa hiyo jibu lako linakuwa namba 5. Au unafikiria kwamba labda mimi nataka kwenda safari. Je, safari hii itakuwa na faida kwangu au itakuwa na hasara kwangu? Basi unafikiria namba ambazo zinazokuja katika akili yako. Labda na safari hii itakuwaje? Basi unafikiria nimechagua 2, nimechagua 6, nimechagua na 7. 2 na 6 ukijumlisha unapata 8. Na ukiweka na 7 unapata 15. 15 ukijumlisha 1 na 5 unapata 6. Kwa hiyo namba 6 itakuwa ndiyo namba yako ya majibu yako ambayo yanaweza kutokea. Sasa majibu ya mambo ambayo yanaweza kutokea ni kama ifuatavyo. Kwa hiyo ikibaki moja, kwa mfano ukafanya hesabu zako ikabaki namba 1, basi jibu lako ndio. Ndio namna gani? Ndio kwa maana ya kwamba hapo ulipo wewe, hapo ulipo umeshapata namba 1, unafikiria kuhusu mambo mapya, unafikiria kuhusu mishughuliko mipya, unafikiria kuhusu marafiki wapya, unafikiria kuhusu masuala ya kubahatisha. Vile vile ishara zote zinaonyesha kwamba fuata hisia zako. Hilo unalotaka kulifanya ni sawa, kwa hiyo fuata hisia zako baada ya kufuata watu. Usisikilize maneno ya watu, wewe fuata hisia zako na elewa watu wanasemaje. Endelea na mpango wako, tekeleza majukumu yako, na kama inaonekana kwamba una hisia za ndani zinazokutaka uwe huru na kujitawala wewe mwenyewe, hapo ulipo una hisia za ndani katika nafsi yako zinakutaka uwe huru na uweze kujitawala. Fanya mabadiliko na anza mambo yako upya, kwa maana kwamba ukitaka kufanikiwa katika hilo jambo lako, fanya mabadiliko na anza mambo yako upya, na utajikuta kwamba kila kitu chako kinakwenda vizuri kabisa. Hiyo ni namba 1. Kwa hiyo nafikiri utakuwa umeshaandika na utakuwa umeshaelewa. Hiyo ikiwa ni moja. Ikibaki 2 katika hizo hesabu zako, ukabakisha 2, basi 2 jibu lako hapana. Hilo jambo unataka kulifanya hapana. Ushapiga hesabu zako ukabakia na 2, maana jibu lako hapana. Hapana kwamba suala hilo unalotaka kulifanya linahusiana au lina mahusiano fulani na jinsia tofauti au mabadiliko au ushirikiano, na ni muhimu sana uwe mvumilivu katika jambo lako unataka kulifanya. Subira, jaribu kuwa na subira, jaribu uwe na mbinu, jambo la muhimu sana kulitekeleza, na una hisia za ndani hapo ulipo, kutaka amani iwepo katika nafsi yako, uwe na furaha na unapenda upate ulinzi katika kile kitu unachotaka kukifanya, na kuwa na subira, lakini mambo yatafunguka polepole, kwa maana kwamba hayo mambo unataka kufanya, hilo jambo lako usilifanye. Ukipata namba 2 usilifanye. Na jambo hilo litakuwa linahusiana na jinsia tofauti, kwa maana kwamba kama ukiwa ni mwanamume basi atakuwa ni swala la mwanamke, kama ikiwa ni mwanamke basi atakuwa ni mwanamume. Na vile vile jambo hilo unataka kulifanya lazima litaleta mabadiliko katika mambo yako. Jambo hilo vile vile unataka kulifanya linataka ushirikiano. Jambo hilo unataka kulifanya linahitaji uvumilivu. Jambo hilo unataka kulifanya linahitaji subra. Jambo hilo unataka kulifanya linahitaji mbinu. Jambo hilo unataka kulifanya linataka lipate amani, yani uwe na furaha na upate ulinzi. Lakini pamoja na yoyote unaweza ukafanikiwa katika hilo jambo lako, lakini kuwa na subra, lakini mambo yatafunguka pole pole. Kwa hiyo jibu lako namba 2 ni hapana, lakini mambo yatakwenda kidogo kidogo na utaweza kufanikiwa. Ikibaki 3, umepata namba 3, basi jibu lako ndio. Ndio kwa maana kwamba, lakini sio kama ile ya namba 1. Namba hii inahusiana na majivuno, inahusiana na matamanio, inahusiana na mhusika mwenyewe mwenye kutaka uhuru wa kujieleza, kutaka uhuru wa kujieleza na namna fulani, na una matamanio ya ndani ya kutaka kuwa juu ya watu wengine, kutaka juu ya watu wengine, kuweza kujitengeneza jina. Tahadhari, unaweza ukachanganyikiwa, kwa maana kwamba unaweza ukachanganyikiwa na mambo yako yakakaa vizuri. Kama ikiwa imebaki namba 3. Ikibaki 4, hiyo 4 manake jibu lake ni hapana. Hapana kwa maana kwamba usifanye hilo jambo. Namba hii inahusiana na kazi ngumu, majukumu ya kawaida. Unatakiwa ujipange kadri uwezavyo wewe mwenyewe. Usifanye haraka katika mambo yako. Chukua muda wako, kwa maana kwamba take your time. Na mambo yako na mawazo yako kwa ndani yanahusiana na afya yako. Utakuwa unafikiria sana kuhusiana na afya yako na kukosa vitu au kukosa jambo ambalo linaweza likafanyika. Ikibaki 5, kama katika hesabu zako imebakia 5, basi jibu lako ni ndio. Ndio kwa maana ya kwamba namba hii inahusiana na masuala ya kimapenzi, Jinsia tofauti, na matamanio yako ni kufanya mabadiliko. Una hamu sana wewe ya kuweza kufanya mabadiliko na kuwa huru bila kipingamizi katika hisia za ndani kabisa. Unapenda sana kuwasiliana na watu wengine na vile vile kujua au kujihusisha na mambo makubwa, kwa maana kwamba huyo mtu au wewe mwenyewe unataka kujihusisha na mambo makubwa. Ikibaki sita, jibu lako ni hapana, usifanye hilo jambo. Mawazo yako yatakuwa yanahusiana na nyumbani kwako. Saa nyingine unafikiria kuhusu nyumbani kwako, unafikiria kuhusu mkeo, unafikiria kuhusu mumeo, unafikiria kuhusu watoto wako, au mambo ya kimaisha au mapenzi kwa njia moja au nyingine, na utakuwa unafikiria kuhusu kazi au unafikiria kuhusu majukumu kwa undani. Unapenda sana upendwe, unapenda sana utambulike, kwa hiyo mambo kama hayo. Sasa kama ikibaki sita, jibu hapana. Hapana kwa maana kwamba hilo jambo unataka kulifanya litakuwa sio zuri, pamoja na kwamba mambo hayo yatakuwa na uhusiano na nyumbani kwako, au yatakuwa na uhusiano na kimaisha, yatakuwa na uhusiano na masuala ya kimapenzi, au njia moja au njia nyingine, na unataka sana kuhusu kufikiria kuhusu kazi yako, masuala ya saa nyingine ulikuwa unauliza kuhusiana na masuala ya kazi yako, na vile vile unataka sana upendo na watu na utambulike na ufahamike. Kwa hiyo lakini pamoja na hayo yote unayotaka, unaambiwa kwamba usifanye hilo jambo, acha, na ukifanya hilo jambo basi unaweza ukapata matatizo. Ikibaki saba, jibu lako ndio, kwa maana kwamba fanya hilo jambo lako unataka kulifanya, na masuala yako yatakuwa yanahusiana na hisia zako za ndani, nafsi yako, katika moyo wako unafikiria nini. Vile vile mambo yanahusiana na kudanganywa au udanganyifu. Umeshadanganywa sana na wewe au wewe mwenyewe hapo ulipo unataka kudanganya vile vile, kwako mwenyewe au kwa watu wengine. Namna ya kuondoa hisia zako, utaziondoaje hizo hisia zako ziwe katika hali ile? Na una hisia za ndani za kutaka uachwe peke yako, unataka ukae peke yako mwenyewe katika sehemu ambayo unajua kwamba utafanya mambo yako mwenyewe bila uweza kujiamulia mambo yako mwenyewe, na una hamu kubwa sana wewe ya kuweza kutimiza mambo fulani, kwa maana kwamba kuna mambo fulani ambayo unataka uyatimize na uyaweke sawa. Lakini pamoja na hayo unaambiwa kwamba tumia busara, tumia elimu, kuwa mkweli au ukweli uwe ndio ufunguo wa utatuzi wa mambo yako, hasa mambo muhimu. Yale muhimu yale usidanganye, zungumza ukweli na utaona kwamba mafanikio yatakuwa makubwa sana. Ikibaki nane, jibu ni hapana. Hapana kwa maana kwamba hapo ulipo una hisia kali kuhusu mambo yako na yanahusiana na pesa, hayo masuala yako yanahusiana na pesa na biashara pamoja na ndoa, mambo ya binafsi ambayo unataka yatambulike au yatambuliwe na watu. Unatakiwa ujitume sana na ufanye bidii ili uweze kufanikiwa. Masuala ya kidini yape kipaumbele na tumia busara kubwa sana katika mambo yako na unaweza kufanikiwa. Na ikibaki tisa, jibu lako ni ndio. Ndio kwa maana kwamba hapo ulipo una dhamira ya kukamilisha mambo yako au jambo unalotaka lifikie mwisho. Kinyota unashauriwa kwamba usianzishe jambo jipya kwa sasa mpaka ukamilishe mambo yako ya zamani, hata kama utaahidiwa mambo mazuri na matamu. Ukweli ni kwamba mambo yako yatakamilika tena kwa mafanikio makubwa sana. Utapata mafanikio makubwa katika jambo lako ambalo unataka kulifanya. Kwa maana ya kwamba sasa ukiangalia katika undani wake hii elimu ya nambari utakuta kwamba namba hizi ziko 9 na ndio nimeishia namba 9 hapo, kwa maana kwamba namba 9 ndio mambo yako yako 1 mpaka 9. Sasa kama nilivyowaambia, unaweza ukatumia elimu hii kwa kuweza kusoma fikra zako mwenyewe au kwa kusoma fikra za mtu. Mtu amekuja kwako ana shida, ana matatizo, anakwambia bwana, mimi nina tatizo fulani na jambo fulani ambalo linanitatiza, nataka kufanya 1 2 3, nafanyaje? Basi wewe wala usipate tabu, mwambie tu, niambie namba yako, namba tatu zinazokuja katika akili yako. Atakwambia 1, atakwambia 7, atakwambia 2. Basi unachukua zile namba unajumlisha. Ukishajumlisha zile namba zikiwa zimezidi 9, basi unazijumlisha mpaka upate single digit, maana namba ambayo ile ambayo haizidi 9. Kwa mfano umepata 8, basi utamwambia jambo hilo unataka kulifanya ni zuri, au jambo hilo unataka kulifanya ni sawa, au jambo hilo unataka kulifanya litakusaidia katika mambo yako, au jambo hilo unataka kulifanya litakuweza kufanya. Wewe mwenyewe una matatizo yako, una mambo yako unataka kuyafanya. Je, nitafanyaje haya mambo? Mimi nina matatizo, nimegombana na mke wangu, kazini kwangu kuna matatizo, kuna jamaa yangu ananiletea matatizo. Sasa ninafanyaje hili jambo ili kuweza kutatua tatizo hili? Huna haja ya kwenda kwa mtu yoyote. Wewe mwenyewe tu unakaa ofisini kwako au chumbani kwako, unajifungia pale, unaandika namba zako tatu, namba hizo tatu ambazo hizo sasa zitakusaidia wewe kuweza kukwambia hilo jibu, hilo jambo lako unatakiwa ufanye moja, ufanye au usifanye. Na kwa haraka haraka, kwa kumalizia tu niwakumbushe tu kwamba kama ikibaki moja, kwa mfano umefanya jambo lako imebakia moja, basi moja maana yake hilo jambo ndio, fanya jambo lako. Ikibaki mbili, hapana. Ikibaki tatu, maana yake jambo hilo ndio, lakini sio kama namba 1. Ikibaki 4, jibu lako ni hapana, kwa maana kwamba usifanye hilo jambo. Ikibaki 5, jibu lako ndio. Ikibaki 6, jibu lako hapana. Ikibaki 7, jibu lako ndio. Ikibaki 8, jibu lako ni hapana, na ikibaki 9, jibu lako ndio. Hii ni elimu ambayo nakupa wewe iweze kukusaidia. Ukitumia elimu hii katika mambo yako, basi utajikuta kwamba mambo yako mengi au matatizo yako mengi ambayo unayafanya au unataka kuyatatua, basi yanaweza yakamalizika katika jambo lolote. Na kama una jambo lolote basi usisite kuniona. Mimi napatikana ofisini kwangu Magomeni Mwembechai kila siku saa 12 asubuhi mpaka saa 12 za jioni, au unaweza ukanipigia simu nambari 0654 01 77 77, 0654 01 77 77 au 0754 672464, 0754 67 24 64. Naitwa Maalim Hassan Yahya Hussein, nikutakie siku njema, shukrani.